Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikupisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka pale nchini Burkina Faso, Burkinabe. Sasa hapa tunamzungumzia nchi ambayo inaongozwa na Rais Ibrahim Traore, ambapo wameweza kuanzisha sheria kwa maana mageuzi ya sheria, ambapo sheria hii inakwenda moja kwa moja magerezani, ambapo wafungwa wanaosubiri kesi sasa wanaweza kufanya kazi katika kilimo kwa mwezi mmoja wa kazi, huku kupunguza kifungo chao cha miezi 300 chini ya sheria mpya ambayo imesainiwa na Rais wa Burkina Faso, namzungumzia Rais Ibrahim Traore, ambapo Ibrahim Traore aliweza kuzungumza kwamba, nikinukuu kile ambacho nikizungumza Rais Ibrahim Traore alisema kwamba kuanzia leo wafungwa wetu watafanya kazi katika kilimo huku hukumu zao zikipunguzwa. Sheria zetu lazima ziakisi maadili ya Kiafrika. Aliongeza kuwa mataifa mengi ya Kiafrika bado yanatumia mbinu za adhabu za enzi za kikoloni na ukarabati. Yes, akasema kwamba hii ni mbinu mpya ambayo wanaamua kuja nayo, kwa maana wale wafungwa ambao watakuwa hawana kesi kubwa, lakini pia ukiona kabisa kwamba kifungo chako kimepungua muda, basi unapewa shughuli za kilimo na huku siku zako zikiwa zinapunguzwa ama siku zako zikiwa zinapungua, na huku jisaidia pia kujituma katika shughuli za kilimo. Lakini pia anasema kwamba kuweza kufanya mabadiliko ya kisera, lakini pia kuweza kufanya mabadiliko kwa sababu magereza mengi bado yanatumia sheria za ukoloni bado kuendelea kuongoza magereza, lakini pia bado wanatumia sheria za zamani kuweza kusimamia magereza yao. Kwa hiyo anasema kwamba hii ni mbinu mpya ambayo wanaamua kuja nayo kama Burkina Faso, kuendana na maadili ya Kiafrika, lakini pia kutokwenda katika njia ambazo ziliachwa na wakoloni ama katika njia ambazo zilikuwepo zamani. Kwa hiyo wanaamua kufanya mabadiliko, ndio kama haya ambayo anayafanya Rais Ibrahim Traore, kwamba lazima mabadiliko yawepo kuanzia kwenye zamani ilivyokuwa, lakini pia mpaka hivi sasa kwamba lazima ionekane kwamba sheria za zamani za kikoloni zinaondoshwa, lakini pia tunaendana na maadili ya Kiafrika, lakini pia tunaendana na kasi mpya ya Kiafrika. Hayo ndio mambo ambayo ameyafanya Rais Ibrahim Traore. Weka maoni yako hapo kwamba kwenye hii sheria mpya ambayo analeta kwenye magereza ya Burkina Faso, kwamba mtu akiwa anafanya shughuli za kilimo basi anapunguziwa muda wa kukaa gerezani ama siku zake za kukaa gerezani zinapunguzwa. Ukalilima alafu ukapunguzwa hata siku 2 ama siku 3 ama ukapunguzwa siku kadhaa, alafu maisha yakawa yanaendelea, lakini siku zako zinakuwa zinaendelea kupungua. Kwa hiyo ndani ya ule muda ambao ulikuwa umepangiwa, maana kuna siku ambazo zitakuwa zinapunguzwa. Maana kama ilikuwa ni miezi 6 au miezi 8, maana huenda ukakata miezi 5 au ukakaa miezi 4 kutokana na namna ambavyo itakuwa imekubalika, kwa maana namna ambavyo itakuwepo ipo kesi yako, lakini pia kwa namna ambavyo pia utakuwa umefanya hizo kazi za kilimo. Weka maoni yako hapo kwenye hii sheria mpya ambayo Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore anakwenda kuanza nayo katika nchi yake ya Burkina Faso.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.